Nari nari.
Ng'ari ng'ari, muda umefika, we tupie jicho lako. Sakina binti walioka, we ndio nahodha wako.
Peleka kwenye NTAKUPANDISHA, tunakushusha, tunakutupa kwenye dustbin. Leo naenda kuwapandisha na kuwashusha na kuwatupa kwenye dustbin walimu mnawadai watoto ada kwa kuwadhalilisha. Taarifa zenu tunazo. Nadaiwa ada mimi mzazi, wala sio mwanangu, hajui naipata wapi shilingi wala shilingi 10. Sasa nyinyi mbele ya halaiki ya watoto wenzie mnamvunja confidence, mnamdhalilisha, mnawaita wataodaiwa waje mbele. Wakija mbele sasa, mnavyoanza kumdoboa huyo mtoto, mnaanza kumdoboa, tafikiri yeye ndo analipa. Mtoto mnamfanya mpaka anajisikia vibaya, huyo mtoto atafaulu kweli? Ada gani inadaiwa namna hiyo? Andika barua, peleka kwa mzazi wake, mtume, mpeni, mpeni. Yaani kazi yake ni kumpa barua, wewe nani fulani, chukua hii barua. So wataji watoto wetu mkaja kuwatandika mafimbo bure huko shule. Barua hii hapa, peleka kwa mama yako na mdai, peleka kwa baba yako na mdai, lakini unaanza kumsimamisha pale mbele. Mmemuona huyu anadaiwa, huyu ana mtihani wa darasa ngapi anaenda kufanya huyo? Wa kumaliza huyo. Huyu anadaiwa huyo. Huyu basi, huyu mnavyomuona alipi, yeye ndo analipa. Mdai, mtume mama yake, mpigie mama yake, mfuateni mama yake huko. Unaenda kumfanya mtoto wake ya mama yake kalipa sasa. Yeye pale darasani anakaje? Mnamnyima confidence. Kisaikolojia mnamuathiri mtoto, hatofanya vizuri. Hatupendi walimu, tunawatupa kwenye dustbin mnaodai kwa sifa. Sijui na nyie viongozi wa shule mnajua hilo au walimu wenu ndio vizunguzungu wanataka sifa tena? Au mnawaambiaga wakidai wanapata percent pale? Tupa kule kwenye dustbin. Shamaliza mimi, japokuwa nimeambiwa siseme, na mimi nishasema.
Nari nari.
Ng'ari ng'ari, muda umefika, we tupie jicho lako. Sakina binti walioka, we ndio nahodha wako.
Nataka nikufungie break, mimi na wewe tuonane wiki ijayo. Nikwambie love you so much. Nimenoga dada ndo namna hii na kitenge changu style mpya kutoka kwa my brother Pichichi. Piga kelele kwa Pichichi yake. Hii bwana, unaweza ukashona na mumeo mkawa nazo mbili, mnatoka na mtoto wenu wenyewe, mmematch mambo pambe tu yanakuwa safi kabisa kutoka kwa my brother Pichichi. Mambo yake ni mazuri, unaweza ukayapiga hapo ukaipata ya kwako na lemba lake style na nini, yote hayo ni mambo ya bwana Pichichi. Lakini makeup kangu, kumbuka dogo langu mwenyewe Sada na ana darasa lake la makeup limefunguliwa tena, limeshushwa bei sawa na bure saa hizi. Sawa na bure, wanafunzi wameanza kuja hapa. Sada Makeup, mke halali anayejiamini kabisa. Mama anayewajua watoto wake, anafanya kazi, mtoto wake yuko hapa. Kuna kazi moja nilimtafutia akaenda zake kupiga harusi huko mkoani. Basi mtoto wake alikuwa anaumwa, alienda naye na chini ya uangalizi. Yaani unajua kwamba huyu mama ni mama bora. Mama anajitambua. Nimempa kazi, nikamwambia hii kazi mdogo wangu nzuri, nenda kafanye. Kaenda kufanya. Lakini mwanae anaumwa, akasema, Sakina naomba niende na mwanangu. Nikamwambia nenda naye. Nani anamkataza mtu kwenda na mwanae kufanya kazi? Sada, hongera sana, endelea kupambana mdogo wangu, mambo ni mazuri, wewe ni zaidi ya mwanamke. Endelea kupambana. Ndio amenipodoa hapa. Nikapodoka mwenyewe, mambo yakawa mazuri. Vi accessories vyangu, hereni hivi hapa, ukitaka kama hivi, saa yangu hapa, kipete changu, viereni nimevipata kwa dogo langu mwenyewe, muite T Design ambaye anapatikana pale, anatengeneza nguo pia za maharusi na nyinginezo, na mambo yake ni mpambe kabisa. Anazo saa za kijanja, accessories za kijanja za maharusi za wote. Unataka mfate Teresa T Design akakufanyia mambo yako mazuri, ukapendeza, ukanoga na mambo yakawa ng'ari ng'ari. Niite binti walioka, mtoto wa mama Sakina, Mrs. Mfaume, mama yake na Husna, mama yake na Ray, mama yake na Eli. Mambo yangu ni pambe. Juma Katunda amesimama kwenye kamera, yuko na RD Junior Syaary atapitisha editing. Hakuna kulefti, wanakuambia weka maneno. Co-producer Ray Talks, asante sana, na wengine wote, love you so much. Tuonane wiki ijayo. Utamu wangu wa leo unatoka kwa shem langu mwenyewe, anakwenda kwa jina la Professor J, anakuambia nikusaidieje. Wewe mwenyewe huwezi kujisaidia, mimi nitakusaidiaje? Ueleweki. Bye bye. Love you so much.